Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku ya kipekee ambapo tunapokea na kusherehekea ujio wa Kombe la Dunia. Tunawakaribisha pia waliokuja nalo, tunasema karibuni sana. Tumemuona sana, tumefurahi sana kumuona mchezaji nguli wa zamani Juliano Beretta kwamba leo amefika Tanzania na tuko naye hapa. Vijana watafurahi sana kumuona, lakini watafurahi sana kwamba kombe kabla kukabidhiwa kule Qatar kwanza limepita kwetu, na kwamba kesho litakuwa pale uwanja wa Uhuru wa Mkapa litakuwa pale. Kwa hiyo vijana watakwenda kulishangilia, lakini lazima niwape indhari kwa sababu mliwaambia wanaruhusiwa kupiga nalo picha. Muwe makini, sababu umma utakao umiminika hapo kutaka kupiga hizo picha, naomba kuwe na ratiba ambayo itakaa vizuri. Lakini pia kombe hili linakwenda kugombaniwa pale Qatar. Ingawa hatumo, lakini tumo katika nchi zilizopelekewa na kuliona. Na kwa wale watakaoweza tutakwenda kuliona likigombaniwa kule Qatar. Mejulishwa kwamba kombe hili litazungushwa kwenye nchi 9 kama mlivyosikia, ambapo 4 zitashiriki, 5 hatutashiriki. Lakini nchi ambazo zitapita pamoja na Tanzania ni Ethiopia, Kenya, Afrika Kusini, Morocco, Tunisia, Ghana, Cameroon na Senegal. Sasa wenzetu wengine wanashiriki kombe, sisi 4 au si 5 hatutashiriki, lakini ni heshima kubwa kwetu kwamba limeletwa kwetu wakati linaelekea huko. Lakini tumeambiwa hapa kwamba ni mara ya 4 sasa kombe hili linakuja, mara ya mwisho kwa 2014 ambalo marehemu rais wetu hayati Benjamin Mkapa alilipokea. Kwa hiyo leo miaka kadhaa kutoka 2014 leo tunalipokea tena hapa Ikulu. Hii ni heshima kubwa kwetu. Kama nilivyosema, tunaliona sisi kabla wa Qatar kuliona. Waheshimiwa, kombe la dunia kutembezwa Tanzania kuna maana kubwa kwa nchi yetu, kama alivyosema ndugu yangu Sulei kwamba mchango wake kiuchumi na kijamii una umuhimu wa kipekee kwa fursa zinazoweza kupatikana, lakini kubwa kuitangaza nchi yetu. Na Coca-Cola wamelibeba hilo, na mimi nawashukuru sana kwamba mtaendelea kutumia kombe hili, mtaendelea kuitangaza nchi yetu. Kwa ningependa pia kombe hili litoe hamasa kwetu tuweze kuitumia nafasi hii kwa manufaa ya taifa letu. Isiwe limepita tumepokea, dada zetu wametoka majumbani wamewaacha viongozi wetu kuja kulipokea, alafu lipite tu kimya kimya lisilete matumaini yoyote, haiwezekani. Kwa hiyo tuitumie nafasi hii kuitangaza nchi yetu. Lakini naelewa pia kuwa dunia nzima itakuwa inafuatilia tukio hili hapa nchini. Leo tuko live na dunia nzima inatuangalia. Kwa hiyo hii nayo iwe ni njia moja ya kuitangaza zaidi Tanzania katika ramani ya dunia ambayo imejaa ushindani mkubwa wa kila aina. Nitumie fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Michezo kwa kushirikiana na Kombe la Mpira wa Miguu Tanzania kwa kuendelea kutumia mashindano ya mpira wa miguu kuitangaza nchi yetu. Natoa pongezi kwa wizara kwa kazi kubwa ambayo wameshaifanya. Juzi niliona wako pale daraja la Tanzanite wakionesha mechi ya mpira sijui baina nani na nani na nani, Liverpool timu moja, kwa sababu najua waziri mshabiki wa Liverpool alikuwa pale na alikuwa kanuna. Nikauliza kwa nini huyo amenuna, nikaambiwa timu yake imefungwa. Timu yake ni nini? Liverpool. Kwa hiyo najua Liverpool ilikuwa moja, nyingine sijui. Lakini kutumia lile daraja wakaonesha na tukaonekana ulimwengu mzima, ile ni jitihada kubwa, na wameonesha Kwamba Tanzania tuna vivutio vinavyoweza kutumika hivyo. Na ni ubunifu mkubwa kwa wizara, hongereni sana. Kufikiria kwamba ile kampuni iliyoshinda tenda ya kutangaza ikalitumie lile daraja. Kwa ulimwengu mzima wanajua sasa Tanzania kuna daraja linaitwa Tanzanite lina uzuri huu. Na uzuri ilikuwa usiku mataa yalimeremeta, kwa daraja letu lilipambika vizuri sana. Lakini vile vile wizara inaendelea kuandaa mkutano wa Arusha, mkutano ambao ameusema vizuri Mheshimiwa Waziri, nami walipokuja kunishauri nikasema endeleeni. Ni mkutano ambao utaleta watu wengi kutoka bara la Afrika, utakuweko pale Arusha, na wakinialika nikaufungue basi nitakubali kufanya hivyo. Kama tarehe zangu zitakuwa hazijawa na kazi nyingine. Ikiwa hazijawa na kazi nyingine nitafurahi kufanya hivyo. Kwa hiyo ombi langu kwenu wizara na Watanzania kwa ujumla, kutumia nafasi hizi tunazoletewa, kutumia fursa hizi tunazoletewa, kuitangaza na kuisemea vizuri nchi yetu. Na sio hilo tu, lakini kuzitumia fursa hizi kibiashara. Kwa wale watakao kuja Arusha ni watu wengi sana. Tujipange. Tujipange. Badala ya kuwalisha makuku yale ya kufugwa kwa wiki yamekuwa makubwa, tujipange kwenda kuwalisha kuku wa Kitanzania. Tujipange kwenda kuwalisha nyama ya ng'ombe nzuri ya Kitanzania, lakini na vyakula vya Kitanzania. Tujipange kwenda kuwauzia bidhaa za Kitanzania, arts za Kitanzania. Tujipangeni vizuri kutumia fursa hiyo. Lakini hata lile kombe la Qatar, mashindano ya Qatar, najua tumechelewa, kuna nchi zilishawahi, zilishapeleka watu wa kuhudumia huko. Tanzania nilipopita pale Qatar niliuliza nikaambiwa kuna grupu imekuja hapa. Lakini tujipange vizuri waziri na wizara yenu, tujipange vizuri tuweze kutumia fursa ile, Watanzania waingie aidha kufanya biashara, kwenda kutoa huduma au mengine yoyote. Na naposema huduma, huduma halali, wasije wakatokea wale wengine wakapanga wasichana kwenda kutoa huduma haramu kule. Tutawakamata na tutapigana nao vikali. Waende wakatoe huduma halali. Najua kunatakiwa wafanyakazi wengi ambao wanatakiwa kutoa huduma kule. Ndugu zangu, na kwa hiyo nimshukuru pia balozi wa Qatar kwamba leo yuko nasi akilisindikiza kombe hili na akilitupia jicho kwa vizuri zaidi, tusije tukalitia doa likafika Qatar lina vidotodoto. Tutajitahidi kulitunza lifike salama. Asante sana. Ndugu zangu, katika mnasaba huu niwapongeze pia Coca-Cola ambao nimeshawapongeza kwa kupiga kifua kwamba watakwenda wanalibeba hili na watakwenda kulitangaza. Lakini pia Coca-Cola wametoa fursa ya ajira ya watu 60 ndani ya nchi. Ikiwezekana na waomba mtanue investment ili vijana wengi zaidi waweze kupata ajira hapo. Pia nitie shime na nithibitishe kwamba mazungumzo aliyoyasema waziri nimewatuma wa approach Coca-Cola, kwa sababu tunategemea, tunashawishi, na najua kwa uongozi uliopo ndani ya wizara tunaweza tukapata kufanya mashindano yale aliyoyataja waziri hapa. Sasa ili tufanye mashindano yale inabidi tuwe na namba kadhaa ya viwanja, nadhani ni 6. Sasa hivi tuna viwanja vinavyotambulika ni 3. Viwanja vyetu hapa, lakini Zanzibar kimoja Amani, na tunahitaji viwanja 3 vingine. Kwa hiyo tunahitaji viwanja 3 vyenye sifa ndipo tutaweza kufanya mashindano hayo hapa. Lakini kama anavyosema, kila mtu akiwajibika tunaweza kufanya mashindano hayo hapa. Kwa upande wetu tutakwenda mbio kushawishi kila tunayemuweza atusaidie kwenye ujenzi wa viwanja. Tukitimiza viwanja 3, tukitimiza aina ya hoteli zinazotakiwa, aina ya usafiri unaotakiwa, mashindano kwa mara ya kwanza yatafanyika hapa kwetu. Kwa hiyo niwaombe Coca-Cola, Msichoke kutusaidia. Hata kama hamtaweza kiwanja chote, jitahidini mtakapoweza. Na sisi tutaangalia nini cha kufanya, lakini tunahesabu kimoja, Coca-Cola and the partner, hatujamjua partner ni nani. Kwa upande mwingine, kombe la dunia kuletwa hapa kwetu ni uamsho na wito kwa vijana wetu kuwatayarisha vizuri zaidi. Sasa hivi tumeambiwa timu zetu za wanawake zimekwenda vizuri sana, timu zetu za wadogo wadogo zinakwenda vizuri sana, lakini tunamalizia, hatumalizii vizuri sana. Kwa hiyo kombe hili litupe uamsho kuwatayarisha watoto wetu vizuri zaidi, waweze kufanya vizuri zaidi, si kwa kutetema na kunyunyiza, lakini kwa ufundi miguuni. Kwa ufundi miguuni na akili kuweza kucompute nani pale kwenye uwanja mpira unaendaje. Kwa hiyo tujitahidi sana. Kama kunyunyiza na kutetema kunasaidia tufanye, lakini zaidi ufundi miguuni, waziri. Niombe sana hilo, tutumie fursa hii kama uamsho kwamba tuweze kuendelea, watoto wetu wafanye vizuri zaidi. Wito wangu kwa wizara, muweze kuwekeza zaidi. Muweze kuwekeza zaidi, na kwa upande wetu serikali tumeanzisha mfuko wa michezo ambao tumeanza kutilia fedha, utapata tena fedha mwaka huu, na tutajitahidi kuutafutia fedha ili muweze kuwatayarisha vijana wetu vizuri. Kwa hiyo niombe matumizi mazuri ya ule mfuko ambao upo kukuza vipaji kwa watoto wetu. Watoto wetu wana vipaji lakini vinataka kusaidiwa. Vipaji naturally vikisaidiwa na vipaji vya sayansi, tutakuwa na wanamichezo wazuri zaidi. Kwa hiyo tujitahidini kwenye hilo. Ndugu zangu, nikiwa nahitimisha, ningependa kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kuishukuru kampuni ya Coca-Cola kwa kuwapatia Watanzania fursa ya kuliona kombe hili la dunia kabla halijenda kufunguliwa. Kwa maneno mengine, hapa Tanzania tunasema huyu ni mwari. Kwa hiyo kabla hajenda kufunguliwa nakopelekwa, sisi tumepata fursa ya kumuona. Na ingekuwa ni biharusi, wanaoa wangepigana sana. Kwa nini biharusi wao mnamtizama kabla wenyewe hawajamfungua? Kwa hiyo sisi ni fursa nzuri na fursa kubwa kwetu. Ni heshima kubwa kwetu, tunawashukuru sana Coca-Cola. Nahamasisha watu wote mjitokeze kwa wingi kesho pale Uwanja wa Taifa, ili ulimwengu ujue kwamba kuletewa hili kombe tulikuwa tuna kiu nalo, tulitaka kuliona. Kwa hiyo vijana na watu wote waende kesho Uwanja wa Taifa kutimiza yale ambayo zile protokoli ambazo tumelipangia kombe hili pale uwanjani. Niwaombe wote mfanye hivyo, lakini pia niwaombe wote kutumia, kama nilivyosema, msimu huu wa mashindano kule Qatar kuitangaza nchi yetu, lakini pia kutumia fursa hiyo kwa biashara na kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia. Ni matarajio yangu pia wageni wote walioandamana na kombe hili watafurahia kuwepo kwao Tanzania kwa muda wa siku hizi mbili. Lakini kwa wale wenye muda zaidi, tunaomba mbaki mfanye utalii Tanzania. Hamtajutia kurudi kwenda kutafuta tiketi nyingine ya kurudi Tanzania kwa utalii. Kipiga mahesabu utasema subiri kwanza. Lakini madhali umefika Tanzania, just spare 2 days for tourism. Juliana, just 2 days for tourism. You're gonna see Ngorongoro, Serengeti, the big fives of Tanzania, and then you go back with the kombe. You go back with the cup. But you can let the cup go and stay for 2 days. Baada ya kusema hayo, karibuni sana Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Kuna mchapalo ubwabwa kidogo. Nilijua kombe linaletwa mchana au nikasema matumbo yatakuwa yananguruma. Kwa hiyo karibuni kwa mchapalo.
Mheshimiwa Rais, Kwa ridhaa yako, kabla hatujaenda katika chakula cha mchana, ningeomba uridhie tuweze kukamilisha ratiba yetu kwa wewe kuweza kukabidhiwa kombe halisi la dunia la mpira wa miguu ambao tumeandaa eneo lile.
Yes. Okay.
Vile vile uridhie wote waweze kukaa ili wapige picha, waweze kupata picha zao vizuri. Kwa hiyo wale waandaaji, naomba tuanze kuweza kuliweka vizuri kombe letu wakati Mheshimiwa Rais ataanza yeye kupata picha hiyo, alafu tutafuata makundi mengine. Wengine naomba tuendelee kukaa tafadhali. Wengine naomba tuendelee kukaa tafadhali. Tunayo tayari. Tunayo ratiba tayari. Asante sana. Baada ya picha hiyo, naomba viongozi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, baada ya kombe hilo kuweza kufinikwa kwa kile kitu ambacho kimeandaliwa, nasi tuweze kusogea katika eneo lile ili tuweze kupata picha. Kwa hiyo naomba kwanza utaratibu wa kuweza kufinikwa lile kombe kwa taratibu zile ambazo wenzetu wametuelekeza liweze kufanywa hivyo, alafu ndio viongozi wengine waweze kusogea katika eneo hilo. Na Mheshimiwa Rais, kama ulivyo utamaduni wetu, umeweza kupewa zawadi hiyo, lakini nawe ukiwa kama mwenyeji vile vile, nawe ukiwa kama mwenyeji, anapokuja mgeni lazima umkirimu, basi nawe umeandaa zawadi, nawe tunaomba Mheshimiwa Rais uweze kutoa zawadi hiyo. Naam, sasa naomba taratibu zile. Naomba viongozi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, baada ya kuwekwa kombe hilo katika utaratibu wake, basi tuweze kusogea, na tunaomba tuende tukiwa tunapanda polepole katika eneo hilo ili tuweze kulitingisha ile kombe na kuweza kuleta athari. Tuende kwa watu angalau watano watano katika eneo hilo, tuangalie vile ambavyo itatosha, kwa sababu eneo lenyewe ni dogo. Asanteni viongozi wa wizara, wanaweza wakasogea. Sasa niombe viongozi wachache wa TFF vile vile wakiungana na Coca-Cola waweze kusogea na BMT. Alafu naomba balozi wa Qatar naye aweze kusogea katika eneo hili. Naomba tunapopanda katika eneo hilo tuweze kupanda polepole, tusitingishe tukaweza kuliangusha hilo kombe tafadhali. Asanteni. Naomba balozi wa Qatar, Mheshimiwa Rais, kwa upendeleo balozi wa Qatar, kwa sababu wao ndio wenyeji wa kombe kwa mwaka huu. Naomba balozi wa Qatar, balozi wa Qatar tafadhali. Alafu naomba tujiandae wachezaji wa zamani, wawakilishi wachezaji wa zamani tujiandae watano watano, nao tutaweza au sita.
Na makamu mwenyekiti wa kamati aingie hapo hapo.
Asanteni. Naomba kina mama zetu, wale mama zetu wa viongozi, na wenyewe tuweze kupata picha na Mheshimiwa Rais. Wakati huo wachezaji wa zamani mkijiandaa watano watano, naomba tupande katika eneo hilo kwa polepole kidogo.
Naomba tupande katika eneo hilo polepole. Wachezaji wa zamani atakuwepo pia na makamu mwenyekiti wa kamati atajiunga katika. Naam, naomba mama zetu kwanza tupungue kidogo ili tuweze kupata picha nzuri, alafu wengine nao wataungana, wataingia katika picha hiyo. Asanteni mama zetu, group la kwanza naomba liingie group la pili na la mwisho kwa mama zetu. Naomba wale waliopiga picha mama zetu group la kwanza. Haya mama zangu, naomba wale ambao tumeshapiga picha group la kwanza tuweze kuwapisha wenzetu group la pili ili picha iweze kukaa vizuri. Alafu wawakilishi wa Coca-Cola na wenyewe wajiandae, wawakilishi wa Coca-Cola wajiandae. Kabla Coca-Cola watakuja wachezaji wa zamani. Asanteni tayari. Pole pole, naomba tu eneo lile tupande pole pole. Mama zangu naomba tuweze tupande taratibu. Watano watano tu tafadhali. Watano kwanza. Pole pole. Pole pole. Okay. Okay, asanteni. Haya, pole pole naomba tushuke, alafu wachezaji wengine watano wa zamani na wale wa Coca-Cola wajiandae wakimalizika wachezaji, alafu pia waandishi nguli nayo itakuwa ni picha yetu ya mwisho, wajiandae. Wa Coca-Cola naomba wajiandae. Asanteni. Asanteni, naomba tushuke sasa tuwapishe Coca-Cola. Wachache wawakilishi wa Coca-Cola, wawakilishi wa Coca-Cola, maana wote hatuwezi kuenea. Kwa hiyo wale ambao wataenea tunaomba tupige picha grupu hilo moja. Asanteni Coca-Cola. Sasa naomba bunge, kamati ya bunge ile wakiongoza na wawakilishi wa mkoa. Coca-Cola tumemaliza, tusema wawakilishi. Asanteni Coca-Cola. Mwenyekiti wa kamati ya bunge na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozana na madisi pia wakiwemo mwakilishi wa mkuu wa mkoa na madisi wake, naomba haraka tuweze kupata picha hiyo. Na picha mwisho Mheshimiwa Rais itakuwa ni waandishi nguli, ndio itakuwa picha yetu ya mwisho. Asanteni Mheshimiwa wawakilishi wa mkoa na madisi. Asanteni, naomba tushuke sasa tuwapeleke waandishi nguli kwa group la mwisho, tupande na wenyewe kwa idadi ile ile ya watu watano au sita. Watatu, okay, nimeomba wako watatu, kwa hiyo naomba waandishi basi tusizidi idadi hiyo. Hiyo ndio picha yetu ya mwisho. Tukimaliza Mheshimiwa Rais itakuwa haya. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako pia nimeambiwa Obiara na wenyewe wanaomba picha ya mwisho na wewe na kombe hilo Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Obiara naomba tusogee karibu ili muweze kupata picha ya mwisho na Mheshimiwa Rais ya kombe hilo. Obiara tafadhali. Asanteni, asanteni.
Yeye mwenyewe nenda piga picha. Kuna kundi la mwisho Coca-Cola walikuwa hawajapiga picha, wanaomba.
Asanteni. Sasa naomba yes, picha mwisho. Naomba wageni waalikwa sasa tuelekee katika sehemu ambayo Mheshimiwa Rais ametuandalia kwa ajili ya chakula. Mheshimiwa Rais, sasa tunaweza kuruhusu. Yeah. Wageni waalikwa, naomba tuende katika ukumbi ambao tumeandaliwa chakula. Tunaomba tutoke katika ukumbi, sehemu yetu ya pili ndio sehemu ambayo tumeandaliwa kwa ajili ya chakula. Kwa wageni wote, Mheshimiwa Rais amewaalika katika chakula hichi cha mchana.
103.3 CF.